Baba Liam, calm down.
Do you take me serious wewe?
Calm down, calm down, Baba Liam. Calm down.
Unanichukulianga serious wewe?
Calm down.
Stop.
Calm down.
Ni calm down nini wewe? Sasa wewe shida yako ni nini?
Calm down. Calm down.
Ni hapana, hizi nguo ni mimi nimenunua.
Usimtoe nguo, usimtoe nguo.
Toa.
Stand up bas.
Acha kulia mama.
Stand up.
Acha kulia.
Lakini hao wasichana wanakosea.
Is your sister or your friend?
Sorry?
What do you think you are? Who do you think you are? Do you want to fight me?
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
To be honest, Suzy, I love my husband. But sijui kama sahi he feels the same after hii aibu nimemletea and what I've put him through. But I love my husband. David was just a mistake. Yeah.
David, huyu mtoto mwenye Mama Liam amebeba Wangari, will you take the responsibility of this unborn baby?
Yeah.
Will you be providing for this baby? Juu mtoto ni wako.
As I said, na sitarudia tena nikisema hii. Huyu mtoto kitu ya kwanza, if anaweza cheat mtu ambaye amekaa naye kwa huyo muda wote yenye anasema amekaa, eh? Na akakuja kwangu akaniambia yeye ana bwana, even me I'm not sure.
Wacha kudanganya, nilikwambia sina bwana David.
Sikize.
Stop lying.
Even me I'm not sure if that kid mwenye unasema kwa hiyo tumbo ni wangu. Mimi nita take the responsibilities. Mtoto kama atazaliwa na kama atakubaliana na bwana wake kuzaa mtoto, I'll have to do the DNA first of all. Na kama watakubali, nimewapea option. My friend, nimewapea option.
Hiyo DNA hata ni kuwaste pesa. Mama mtoto ndiye anajuanga baba mtoto ni nani. So I'm sure.
Ah, Mama Liam. Listen to me. Since huyu jamaa ako na kiburi sana. Ako na kiburi sana. And I'm a man. Me, I'm not an idiot like you are.
Let me tell you, bro. Hmm?
I'm a man, I'm not an idiot like you are. Tutangoja mtoto azaliwe, DNA ifanyike.
Okay.
Na ikipatikana mtoto ni wako, ndakuchukulia sheria, my friend.
Sheria ina gani hiyo?
Ndakuchukulia sheria.
Hebu nieleze.
Usitake jua kwa sahi. Usitake jua. Hatutaongelea kiumbe ambacho hakijazaliwa.
Acha nikwambie kitu moja.
Lakini ile kiburi uko nayo, my friend, nitakuchukulia sheria.
Angekuwa above 18 years and then ningekuwa na wasiwasi. Umenifuata? And then I'm waiting for you.
No problem. In fact, oh, niko na bibi, bibi yako anajua malaya unapiga na watu wa ma client.
Unanifuata? That's none of your business. That's none of your business.
It is my business now. This is my business and you came to my business.
And then go and sort your issues mkiwa kwa kwenu. Umenifuata? Iko hivi.
Yaani huyu jamaa sikujua anakaa hivi.
Namaliza hivi.
Before umalize, mi kuna kitu moja I want you to be assured. Umesema ya kwamba you don't sleep with other girls, it's only Wangari only.
Yeah. Exactly.
We can't tell by your words. The only thing that msema ukweli, if you can allow us, we go through your phone, we see. Kama kuna watu wengine umekuwa ukiwaosha tu kama Wangari, tujue ni watu wangapi, and if you are truthful kwa kile kitu umesema, mi ulala tu na Wangari, hakuna msichana mwingine. Just only that. Sitaki tuharibiane majina, sitaki tufanye anything. Mistake imefanyika, but if you can allow us, we see kama kuna wanawake wengine wako kwa simu yako.
Unaangalia simu yangu kama nani? Hmm?
Acha
Tulikuja
Huyu jamaa ako na kiburi
nikwambie my friend. Eh? Acha nikwambie my friend.
Let me.
Suzy ako hapa kama mediator between me and you. Oh, three of us. Na yeye ndiye amefanya mpaka hii story ikajulikana. So hata mi na support sana. Hiyo simu yako iangaliwe ndio tu. Nini hiyo unaficha hapo? If you are someone mwenye uko na ukweli, mbona unaogopa? What are you hiding? What are you hiding?
Ngoja nikwambie.
Umesema vizuri, umekuwa tu na bibi yangu. And I wonder what is so special about her.
about me.
Ni yeye tu una ati unamuona.
Because I beg for
Stop painting me to be so.
exactly.
Wacha kudanganya watu.
Yeah, you beg.
Wacha kudanganya. I begged you. Mimi ndio nilikuwa approach.
Exactly. Yeah, the other thing, mimi nilikuja hapa juu ya kupiga business. Oh, si ni kweli? Sikuja hapa ati mshike simu yangu mwanze kuangalia simu yangu.
Ni kama
So it's true whatever the claims that zenye zimekuwa zikiambiwa hapa. It's true you've been sleeping with other ladies.
That's not the truth.
If you are guilty, mbona usipeane simu yako?
If you have nothing to hide, peana simu.
As who?
Ati Azu, pea Suzy.
As a hoe who works for the Nairobi County government.
My brother, I told you, watch your mouth.
I don't care, man. I don't care. I'm the victim here.
Watch your mouth.
I'm the victim here.
But it can cause you.
I don't care. I'm the victim here.
Juu,
And I don't care about those petty petty offices. Sijui Nairobi County. No one is above the law, my friend.
Exactly.
No one is above the law. Na hiyo malaya unafanya nini nini?
I'm not above the law.
Tutakupata.
Na that's why nilijaribu kumpromise.
Tutakupata. Na mimi utanitisha ati juu uko City County.
Sikiza bro.
Hautanitisha ati juu uko City County, my friend.
Mimi hata sikutishi.
Hautanitisha.
Sikutishi.
We go even for your bosses. We can go for Sakaja, we can go for whoever. You are just a mere ant. Sawa?
Sikiza.
So usinitishe hapa ati yo sijui I can sijui oh sijui the law can sijui nini nini. In fact, I want it to go that way.
Umetumia the word "we are not above the law." Si ni kweli?
Yeah, you are not above the law.
Even me, I'm not above the law.
Yeah, but wewe venye unaiweka, wewe venye unaiweka ni kama unanitisha ati yo it will go sijui against you, sijui
But I tried my best.
So ukinipromise huko unajua you're not above the law.
nini nini. So who are you?
Hata usinajua, kwani wewe ni mtoto?
Ukinipromise huko unajua.
Wewe ni mtoto? Hata unajua.
Mambo ya utoto inaingilia wapi hapa?
I tried my best to help you. Singeacha kibanda yako pale. Kwani wewe ni nani? Wewe ni Mungu?
Nilifanya hivyo isibomolewe. But sasa back ukinipromise huko unajua you're not above the law.
Na mbona hujaambia bwana wake wakati nilikuwa nakutengenezea permit ukinipanulia miguu huko?
Sasa ndio umejua.
Mbona hujamwambia hiyo?
Okay.
Madam, I'm here.
Wewe, David, if you Yeah, okay.
Let me clarify this. Kwa sababu hao ndio baadhi ya watu ambao wanaharibia watu kazi na wanaharibia serikali kazi. Unanifuata? As I told you, the only woman nimekuwa nikilala na yeye nje ya ndoa yangu ni huyo, na kwa sababu
Why me? Kwani mimi niko special aje?
ali beg for the help. Even if you see my phone here from M-Pesa statements, ni wapi alinitumia pesa na ni wapi, if my friend, na nakwambia hivi, if kama hakuna message ya wanawake wengine nimekuwa nikilala nao, and then this will be the end of you.
I don't care, man.
Unanifuata?
I don't care. Mimi nimekuwa nikipeana pesa ya permit.
Because Exactly. You have to blame your wife.
Yeah, nataka nione kama imekuwa ikilipwa. Let me tell you one thing, my friend. Kitu yenye imenileta hapa ni juu mimi ni mtu napenda ukweli. Napenda juu miaka yenye nimekaa na Wangari. Amejaribu kuniambia, "Oh baby, mi siko wrong," nini nini. So I'm just here to dig out the truth.
Stop shouting.
Ndio nikimake the next step.
You can see the phone. Stop shouting.
Nijue what I'm going to do. Yeah. Lazima nijue ukweli.
Angalia ni page 9.
Because the only thing you have here ni kuongea mingi ya ambazo hakuna.
Lazima niongee, niko na uchungu.
Monica Wangari.
And then go and
Umenikulia bibi. Una expect nikuja hapa tucheke? Unajua ulinikulia bibi. Shame on you. You expect me to come here laugh with you, sijui shake hands.
Na before utoke hapo uambie watu si mimi nilikutafuta. Wacha uambie watu kweli, si mimi nilikutafuta.
Nini? If you see yourself, mimi naweza kutafuta wewe?
Kwani mimi niko na nini? Wewe uko wewe unaweza mimi naweza kutafuta wewe? Kwani uko na?
Yeah, chenye ulipata kwangu ndo niko nacho, chenye bwana
Bora nikutafute wewe.
Ah, ya.
hana.
Nyamazeni.
Let's not go there.
Acha tuone ukweli.
Tusiende hapo.
Acha tuone ukweli. You are so arrogant, you are so rude.
Mtu kuongea tu ujui mambo ilitoka wapi, ilianza wapi.
Yaani wewe unanikulia bibi, una expect mimi nikuja hapa tucheke, si ndio?
And then you have to blame her, not me.
I blame you too. I blame you.
Kwani mimi ni Mungu nijua akona bwana?
Nilikwambia niko na bwana, acha kudeny. Stop denying.
And then can you bring the evidence? Show us where you told me that you have a man and or you are a married woman.
Does your wife know all these things?
Bibi yake anafanya.
That's none of your that's none of your business, bro.
Bibi yako anajua hivi vitu yote unafanya. It is now my business. It is now my business.
Ha, alafu uenda kamwambie basi.
Sawa. Tutakupata tu. Tutakupata. Hiyo ofisi yenu tunakukujia.
Wewe na nani?
Wewe usijali. That's not your business. But no, we are coming for you.
My friend. Angalia watu na deal nao. Kama hivyo ndio unabweka bwekanga huko kwa kazi yenu.
Haya, tutakupata, tutakupata.
I'm not that guy.
Tutakupata. Acha tu nibweke.
Kwani hujamaliza?
Tafadhali watch your mouth.
Acha nibweke.
Tafadhali David.
Lakini wakati wako ukifika, utaweka mkia katikati wa mguu.
Hey.
David, watch your mouth tafadhali.
Yeah.
Exactly. Mwambie.
Ama huyu ataozea ndani huyu.
Ni wewe naambia, I'm telling you to watch your mouth. I'm not
Ambia huyu.
Calm down.
Yaani unikulie bibi, unitishe, we ni mtu corrupt, unajificha na jina ya Sakaja.
Tulia. Kuja kudanganya.
Hey.
You also
I've seen it all. Nimeona yote.
I'm not above the law, my friend.
Neither are you. Neither are you.
So stop backing here like
It's okay, let me back. It's my time to back.
So you are implying he's a dog.
Exactly.
It's my time to back.
Because mtu mwenye ako na akili usikiza na anajua shida iko wapi.
It takes one to know one.
Shida ni wewe. You are the problem here.
Is your wife.
You are the problem here.
Tafadhali usini stop pointing, usini point.
You are the problem here.
Don't point at me.
Hey, hujamaliza simu yangu? Or I can show you where the M-Pesa statement are. Huh?
Kama if you have nothing to hide, mbona una wasiwasi hivyo? Ama ni nini ingine tutapata huku?
Unaona nikiwa na wasiwasi?
You said you're Monica Wangari.
Yes.
Okay.
Search jina client
Sikuambia upee simu huyu mpumbavu, nilikwambia uangalie my phone. Okay?
I've told you to watch your mouth, David.
Wewe jive niko na hasira na huyu mwanaume unaita bwanako.
Umemalizana na hiyo permit cause the client ananisumbua sana. Ha? Yupi tena? Ule demu wa Roysambu. Unajua anadhani mimi nafanya kazi.
Oh.
So you don't even work for Nairobi County Government. Na venye uko na kiburi hapa.
So you've been lying to me.
Eh? Umekuwa tu so you are a scammer. Na hii mdomo yote ni nini? Oh, sijui utaozea ndani, sijui nini nini.
Can you bring my phone?
David.
Wait.
Hebu maliza kusoma.
Ule demu wa Roysambu unajua anadhani mimi nafanya kwa serikali. Okay, wacha nishughulikie then nitakupea jioni ukirudi. Sawa. You mean you are even So hii ni biashara mnafanya wewe na bibi yako?
David.
Can you bring my phone?
Ebu elezea hii. What is this?
But I'm not going to give you the permit unless she pays cause hizo zingine sijapata. So wewe na bibi yako nyinyi mascam, mna scam watu alafu uko hapa na kiburi unaji
David, what is this? Hii ni nini?
Sikiza.
Suzy Aki umenisaidia. Let me take this number.
Can you give me my phone?
No.
Si no, sit down there.
No, I can't give you your phone.
Wait.
Siwezi kupatia simu.
David, you're a fraud.
Yeah, I've gathered enough evidence. Ulikuwa unajigonga na kiburi, oh, uko na evidence, sijui nini nini.
David. David.
Eh.
Can you bring that phone?
I'm not giving you your phone.
Wait. No.
Can you bring that phone?
I'm not giving you your phone.
Yeah, David.
I must gather the enough evidence.
Wait. Wait. David, you are a fraud.
Sikiza.
Wewe si wa city council, David.
Ulipata permit ama kupata? Eh?
So you have been lying to me.
Ulipata permit ama kupata? Bring my phone, my friend.
I've already gathered the evidence.
Wait. It's not Permit.
You're just a fraud.
Ulipata permit ama kupata?
So you have been lying to me. Hata ufanyangi kwa city council, David.
The main point is chenye ulikuwa unataka unakuwa unapata. Umenipata?
Chenye alikuwa anataka ni mimba alikuwa anataka kwako wewe. Eh?
Do you want to fight with me?
Wewe unanikulia bibi. Alafu unasema hapa sijui kenye alikuwa anataka.
Do you want to fight with me?
No. Baba Liam.
What do you think you are? Who do you think you are? Do you want to fight with me? Do you want to fight with me?
Wait. Baba.
Huh? Do you want to fight with me?
Baba. David.
You want to fight with me?
Baba. David, wait.
Usipigane na yeye.
Wacha ku stop.
What you know?
Wewe unanikulia bibi. Unataka kunipiga wewe.
Don't.
What you want?
Unanikulia bibi na unataka kunipiga wewe.
David.
What you want?
Unadhani mimi?
Jesse, kuja washike.
Unadhani mimi?
David.
Jesse, kuja.
Wait.
What you want?
Wait, wait.
Wachana na yeye, wachana na yeye.
Wachana na yeye.
Wachana na yeye. Wachana na yeye.
Stop.
Go play more.
Stop, David. David, wait. Stop, stop, stop.
Go and play your wife.
Stop.
Who do you think you are?
Where are you?
No, wait, wait.
Hebu enda, wachana na yeye.
I will kill you.
No, stop, stop.
Huyu jamaa nitamuua.
David, no.
Ah ah.
Huyu jamaa mimi nitamuua. I'm gonna kill you. Wewe.
What the?
Wewe nitakuua wewe. Nitakupeania pesa uawe wewe.
No, one.
You're just a fraud. Kazi tu ni kukula bibi za watu. Nitakupeania pesa, utajua mimi ni nani wewe.
Wait, wait.
Utajua na connection wewe. Usinione tu hivi wewe na unijue wewe. Na wewe sitaki mambo yako. Sitaki mambo yako mpaka mpate solution ya hiyo ujauzito. Sitaki kukuona kwa maisha yako. Unaenda tu kujipendekeza, mimi nakupea pesa ya permit, kumbe wewe tu kazi ni kwenda kukatiwa katiwa huko.
Ona aibu yenye umenieka. Oh, sijui nataka turudiane. Hii ndio kurudiana sasa. Mpaka mtafute solution ya hiyo mimi. Ndio nikuone kwangu. I'm done with you. In fact, there is nothing we can talk about kama hujajua venye mtasuluhisha hii mambo ya mimi. Nilikuwa nakupenda na nikasema nitajipea time ni found out the truth. But sijaamini Mama Liam. Sijaamini yenye nimesikia. Wewe ndio unaenda kujipendekeza. I thought uliniambia it was a once thing. Kumbe umekuwa ukifanya. Ni nini sikupeangi? Ama I don't satisfy you? Na niuongee, si kunyamaza hapo. Sasa nimekasirika. Ama nikutandike tandike hapa hivi. Hebu ongea. Unalialia nini hapa? We, nakuongelesha wewe.
Wachana na usimpige. Usipigane na yeye tafadhali.
Suzi, hii ni mambo gani? Umesikia huyu ndiye anaenda kujipendekeza kwa wanaume. Na unaweza ona ati ni mtu innocent hapa, sijui anakaaje. Wewe ndio unaenda kujipendekeza huko kwa huyo jamaa. Sasa alikusaidia? Uko na biashara? Ulibomolewa hukubomolewa? I'm done with you. Mama Liam umeniweka. I thought nikisikia nitajaribu kuelewa. But nimesikia hiyo ukweli nimekasirika kabisa. I thought you were a wife. Kumbe ulikuwa tu ni umalaya tu. I don't want to see you ever again in my life. Sawa? Sawa? Utaongea? Ndũkwaria Wangari?
Wewe usipigane na yeye, wewe.
Kwaria.
Wangari, hebu amka. Usipigane na watu, mwache tu. That's enough, mwache tu.
Na nimeenda.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.